Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع ومن النار. أيها المؤمنون عباد الله، أما بعد الثناء على الله والصلاة والسلام على خير الخلق محمد صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah tabarak wa taala na kumtakia sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pasina ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabarak wa taala, kwani kumcha Allah subhanahu wa taala ndiyo sababu kuu pekee ya mtu ama Muislamu kufanikiwa na kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndio katika imani. Ama kwa leo insha Allah tabarak wa taala tutazungumzia ni yapi ambayo yampasa Muislamu kuyashughulikia na kuyatilia mkazo mwisho wa Ramadhan. Tuko katika masiku ya mwisho ya Ramadhan. Leo tumo ndani ya siku ya 28, yamaanisha tumebakiza masiku mawili ama siku moja. Katika haya masiku mawili yaliyobakia, ni kipi ambacho atakiwa Muislamu kulizingatia zaidi? Ndio katika imani, Muislamu katika masiku haya atakiwa azingatie mambo mawili, lakini sisi tutazungumzia zaidi jambo moja. Mambo mawili yenyewe ni mtu kujihimiza na kuzingatia na kutojisahaulisha kutekeleza kutoa zakatul fitr. Hili ni jambo muhimu sana. Pili ni takbirat, lakini hilo linakuja mwisho kabisa siku ya Eid, yani jua likizama la siku ya mwisho wa Ramadhan mpaka ile siku msalla wa Eid. Lakini ndugu zangu katika imani, hii zakatul fitr ni jambo ambalo hatutakikani sisi Waislamu kujibwetesha na kulidharau na kuchukulia rahisi rahisi. Hili jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifaradhisha, na si kwa matakwa yake, kwa sababu tafahamu sote Na Allah shatuambia wama yantiqu anil hawa, haneni kwa matashi yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bali anena maneno ambayo ameelekezwa na Mola wake tabarak wa taala, ambayo ni wahi. Lazima tuchukulie jambo hilo kimakini na kuchukulia kweli kweli, tusilipuze tukaliacha lipite hivi hivi. Ndio katika imani, Zakaatul Fitr hukumu yake ni faradh min alfaraid, kama anavyosema Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma katika hadithi aliyopokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir ala al-'abdi wal-hurri wal-dhakari wal-untha was-saghiri wal-kabiri min al-muslimin. Atuambia Abdullah ibn Umar radiyallahu anhum, farada Rasulullah, amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitri, zaka ya fitri, sa'an min tamrin, pishi la tende, au sa'an min sha'ir, au pishi la ngano nyeupe, ala al-abdi, kwa mtumwa, walhurri, na mtwana, wadhakari, na mwanamume, waluntha, na mwanamke, wasaghiri, na mdogo, walkabiri, na mkubwa, ala almuslimin, katika Waislamu. Tumefaradhishiwa kutekeleza ibada hii kwa watu ambao sisi Waislamu, mtu yeyote mwenye sifa katika hizi, uwe mtumwa, uwe huru ambaye ni mtwana, uwe ni mwanamume, uwe awe mwanamke, uwe ni mdogo, uwe ni mkubwa, lazima zakatul fitri itolewe kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala al-Imam ash-Shawkani rahimahullah fi Nail al-Awtar, qawluhu farada. Imam Shawkani akitafsiri neno hili farada Rasulullah akasema fihi dalilun ala anna sadaqata al-fitri min al-faraid, akasema kuna dalili tosha ya kuonyesha zakatul fitri ni faradhi kama faradhi zingine. Tena akasema waqad naqala Ibn al-Mundhir al-ijma' ala dhalik, amenukuu Ibn al-Mundhir ijma' ya umma kuwa zakatul fitri ni wajib, ni faradhi katika faradhi zingine. Ndio katika imani, hili jambo la zakatul fitri lilifaradhishwa wakati gani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maagizo ya Mola wake alifaradhisha Mtume zakatul fitri fi Sha'ban min as-sanati ath-thaniyati min al-hijra, alifaradhisha ndani ya mwezi wa Sha'ban ndani ya mwaka wa pili au katika mwaka wa pili tangu kuhama kwake kutoka Maka kwenda Madina. Hii zakatul fitri hekima yake ni nini? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifaradhisha kwetu sisi tuitekeleze ibada hii ya zakatul fitr? Akasema
Abdullah ibn Abbas
radhiyallahu anhuma, akitueleza lengo na hekima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufaradhisha, akasema farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri, alifaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zaka ya fitri tuhuratan lisaim. Hii zakatul fitri akitoa mfungaji ni kitaharishi kwake yeye kutokamana na nini? Inamtaharisha na nini? Min allahwi warrafthi, kutokana na mambo ya kipuzi ambayo huenda ameyafanya kwa kujua ama kutokujua, warrafth, na maneno machafu ambayo ameyanena ima kwa kujua ama kutokujua. Kwa hiyo zakatul fitri imefaradhishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa malengo mawili. Lengo la kwanza ni kitaharishi kwa yule aliyofunga, na lengo la pili ni tu'matan lilmasakin, kuwalisha maskini na kuwaliwaza maskini. Faman addaha qabla salah, yeyote atakayeitekeleza na kutoa zakatul fitri kabla ya sala ya Eid, fahiya sadaqatun maqbula, itakuwa ni sadaka yenye kukubaliwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, kukubaliwa kuwa ni zakatul fitri. Waman addaha ba'da salah, Na yeyote atakayetekeleza baada ya sala ya Eid, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, hii ni sadaka kama sadaka zingine tu, lakini haihesabiki kama ni zakatul fitr. Kwa katika imani, hili jambo tuzingatie hadithi mbili tulizosoma. Kuna mambo tutayasema mbele, tuzingatie hadithi mbili. Faradha, neno faradha alifaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ibada hii ya zakatul fitr. Hili neno tulizingatie mno. Jambo lingine, hii zakatul fitr inamwajibikia nani? Tulishaona mwanzo kwamba inamwajibikia katika Waislamu, awe mtumwa, awe huru, awe mdogo, awe mkubwa, awe mwanamume, awe mwanamke. Katika Waislamu ni faradhi watoe zakatul fitr. Lakini ikiwa ni faradhi kwa hawa watu ambao tumewataja, je, kwa mke anatakiwa atolewe na mumewe ama atoe mwenyewe? Ameenda dhahaba Abu Hanifa wadhahiria annaha tajibu ala zawjati fi nafsiha. Imamu Abu Hanifa na madhhabu Dhahiria wao wameenda wakasema inamwajibikia mke atoe peke yake, lakini jumhuru ulama akiwa Imamu Malik, Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad bin Hanbal, wao wanasema inamwajibikia yule ambaye anamtolea mke huyo matumizi, huyo ndiye atakiwa atoe zakatul fitr. Lakini kauli yenye nguvu ambayo wanawazuoni wengi wameipa nguvu, ikiwa mke ana hela, ikiwa mke ana uwezo, ima ana mali amerithi kwa mzazi wake, ameajiriwa, anafanya kazi, ana pesa yake, ni bora atoe yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu zakatul fitri imefungamana na funga ya mtu. Zaka ya fitiri ni imefungamana na ibada ya mtu mwenyewe. Kwa hiyo kama mtu ana uwezo atoe mwenyewe. Hata kijana ambaye yuko kwa baba yake, kama ana uwezo wake atoe mwenyewe, kama amebalege, baba atoe yeye mwenyewe na watoto wake wadogo. Kama mke ana uwezo atoe mwenyewe, kijana ana uwezo atoe mwenyewe. Lakini mume akiamua kumtolea mkewe na mke ana uwezo na kijana ana uwezo, lakini baba akaamua kumtolea, lazima awape taarifa kwamba mimi nawatolea zakatul fitr na waridhie kwa hilo. Na hii ni kauli Imamu Ibn Uthaymeen rahimahullah. Kwa hiyo tumeona kwamba inamwajibikia hata mtoto mdogo kama ana mali, ana mali yake. Kuna mtoto huenda amefiwa na wazazi wake, ana mali yake, labda imesimamiwa na mtu, itolewe zakatul fitri katika mali yake, itolewe zakatul fitri katika mali yake. Lakini jambo lingine, je, zakatul fitri inatakiwa ifike nisab? Kuna kiwango maalumu ifike ndio mtu atoe zakatul fitri? La, zakatul fitri haina kiwango maalum kama ilivyokuwa zakatul mal. Zakatul fitri itatolewa mtu akiwa siku ya Eid amejitosheleza yeye mwenyewe na familia yake na wanaomzunguka ambao anawahudumia. Wakishajitosheleza wao, kile kinachobakia kiwe kimefika kile kiwango kinachotakikana ya kilo 2.5 ama iko chini yake, anatakiwa atoe hicho kilichozidi, kilichobakia ni fadhila ya ile ambacho kinabaki katika familia yake. Asije akahangaika kutoa zakatul fitri hakati familia yake haijui itakula nini, wala hana kinachomtosha katika familia yake. Au mtu aende akakope ili atoe zakatul fitri. La, ikiwa huna, fattaqullaha mastata'tum, huna, Allah anakujua. Allah ndiye aliyekuumba, anakujua huna. Ukiwa nacho huwa unatoa. Kwa hiyo Allah anajua nyoyo zetu na anajua tunayokusudia katika mioyo yetu. Kwa kama huna, usihangaike kwenda kukopa. Kama unacho kutosheleza familia yako, itoshe familia yako, wala huna haja ya kuumiza nafsi yako, kwa sababu hili ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wako, nje ya uwezo wako. Na Allah subhanahu wa ta'ala, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa kwa kile ambacho kinachoweza. Zakatul fitri kinatakiwa itolewe kiasi gani? Zakatul fitri ni wajib itolewe ni saa pishi.
Kama alivyosema Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema kunna nukhriju fi ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawm al-fitri sa'an min ta'am, tulikuwa tukitoa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam zaka ya fitiri ni saa, ni pishi katika chakula. Tulikuwa tukitoa zakatul fitri wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pishi katika chakula. Waqala Abu Sa'id al-Khudri, akasema Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, wa kana ta'amuna, na kilikuwa chakula chetu tunachokitumia katika mji wa Madina, ash-sha'iru wazabibu, ni ngano nyeupe na zabibu, wal-aqt, na maziwa ya unga yaliyokaushwa, watamr, na tende. Ndio vilikuwa vyakula vyetu na ndivyo tulivyokuwa tunavitoa katika zakatul fitr. Ni saa pishi. Pishi ni nini? Wanawazuoni wanaenda wakasema ni kilo 2 na gramu 40. Kuna wengine wakaenda wakasema ni kilo 2.5, lakini kauli yenye nguvu tubaki kwenye kilo 2.5, kwenye kilo 2.5. Na hii kaulu tumepata katika baadhi ya mashekh ambao walikuja katika miji yetu tukasoma kwao, wakatupa kwamba walipima ile saa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inapatikana katika mji wa Makka, sema tuliipima ikapatikana ni kilo 2.5. Kwa hiyo tusimamie kilo 2.5 ndicho mtu anatakiwa atoe katika zakatul fitr. Ndugu zangu katika imani, zakatul fitri kama tulivyoona katika kauli ya Abu Sa'id al-Khudri inatolewa katika vyakula ambavyo vinaliwa katika mji. Vyakula vinavyoliwa katika mji, iwe ni maziwa, iwe ni nyama, iwe ni mchele, iwe ni mahindi, iwe ni kitu kingine, ni nyama, natakiwa tutoe kile ambacho tunatumia katika miji yetu. Kama alivyosema Abu Sa'id al-Khudri, tulikuwa tukitoa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam zaka ya fitri pishi katika chakula, na akasema kilikuwa chakula chetu, akavitaja vile vyakula. Kwa vivyo hivyo tunatakiwa tutoe vyakula ambavyo tunavitumia katika miji yetu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu katika imani, nikuhusieni tena pasina ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabarak wa taala. Ndugu katika imani, tumezungumza tukasema mengi na tukaishia kinachotakiwa kitolewe zakatul fitr. Wewe una uwezo, una familia yako, wako wingi, yatakiwa utoe zakatul fitr. Ukitoa, kama umetoa ni kilo 10, labda ni watoto 4, na wewe ukijumlisha, nunua nyama, weka katika pishi lako, iwe nyama, mpe maskini. Kwa nini nasema haya? Inasema kwa sababu sasa hivi kuna gogoro kubwa sana. Watu tumeenda kuchukua kauli za watu, tukaacha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukaacha mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya kuhusu vyakula, kuhusu nyama, ameyazungumza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Majmuu al-Fatawa katika mujalladi wa 25 ukurasa wa 68, na vile vile akazungumza mwanafunzi wake Ibn Qayyim rahimahullah katika kitabu chake cha I'lamul Muwaqqi'in mujalladi wa 3 ukurasa wa 12. Wameyazungumza haya. Tena tuchukue kauli ya Ibn Qayyim kwa sababu ni fupi kidogo. Akasema wa hadhihi kanat ghalibu aqwatihim bil Madina, akitafsiri hii hadithi ya nani? Ya Abu Sa'id al-Khudri. Na hichi ndio kilikuwa chakula chao kwa mara nyingi katika mji wa Madina. Akasema fa amma ahlu baladin au mahalla qutuhum ghairu dhalik, ama watu wa mji fulani ama sehemu fulani ambao chakula chao tofauti na hiki ambacho kilikuwa kinapatikana katika mji wa Madina. Fa innama alaihim sa'un min qutihim, hakika inawapasa watoe saa katika vyakula vyao wanavyotumia katika miji yao. Kama qutuhum adh-dhurra wal aruz, kama vile wale ambao vyakula vyao ni mahindi na mchele, au tin au ghairi dhalik, ama vyakula vingine siokuwa hivyo. Dhalika min alhubub, ikiwa ni katika mbegu hizi na vyakula. Wa in kana qutuhum min ghairi alhubub, ikiwa vyakula vyao ni tofauti na hizi mbegu, kallabani, kama vile maziwa, wallahm, na nyama, wasamak, na samaki, akhraju fitrahum min qutihim, watatoa zakatul fitri kupitia vyakula vyao hivyo ambao wanavitumia. Kainan makan, chakula chochote kitakachokuwa ambacho wao wanatumia ndicho kitolewe katika miji yao. Wa hadha qawlu jumhuri ulama, na hii ndiyo kauli ya jopo la wanazuoni mpaka mwisho wa kauli yake. Na vile vile Ibn Uthaymeen rahimahullah akiyazungumza haya akasema, walakin idha kana qutu nnas laysa habban wala thamaran, ikiwa vyakula, lakini ikiwa vyakula, akizungumza hadithi hii watu wanatakiwa watoe vyakula hivi, lakini ikiwa vyakula vya watu wa mji fulani sio kama vyakula hivi, sio punje wala sio matunda, bal lahman mathala, au mfano ni nyama, bali ni nyama mfano, watatoa vyakula hivi ambavyo wanatumia katika miji yao. Ndio katika imani. Haya nilikuwa tunagusia ili tuamke, tusije kusema haifai kutoa hichi ni hichi. Watu wameshazoea mchele tu. Kweli mchele ndio unaliwa siku hiyo, watu watoe mchele kwa wingi kwa sababu ndio unaliwa, lakini vile vile mchele haupikiki bila nyama. Mchele na nyama, ili pilau ama wali mweupe na mchuzi, ndivyo vinavyolika katika siku ya Eid. Lakini kuna gogoro sasa. Je, yafaa kutoa zakatul fitri pesa? Hili gonjwa limetuvaa Waislamu. Hili ni gonjwa ambalo limetuvaa Waislamu. Ndio katika imani, somo la fiqhi liko tofauti na watu wanavyodhania. Somo la fiqhi ukikuta masail ama masala ambayo ni khilafia, wanawazuoni wametofautiana, sio unaangalia kile ambacho moyo wako unapenda ama unaona rahisi kwa moyo wako, bali inatakiwa utizame kile ambacho ni sahihi, kile ambacho kimeegemezwa katika dalili, hicho ndio uchukue. Tofauti na masomo mengine kama somo la nahau, ukikuta khilafu ya wanawazuoni, kuna kufiyin, basariyin, ukikuta khilafu unachukua ile nyepesi. Haya ni masomo mengine, lakini fiqhi tofauti, hatuchukui nyepesi. Tunasema haya kwa sababu leo watu wanasema nyepesi ni pesa, pesa tu, hii ndio nyepesi. La, hatuendi hivyo katika fiqhi. Fiqhi tunaenda kama tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili jambo la kutoa pesa, wanawazuoni wametofautiana. Wamesema Imamu Abu Hanifa, amesema Imamu Malik na Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad bin Hanbal, haifai kutoa qima, haifai kutoa thamani pesa, bali tutoe chakula, kwa sababu ndiyo dalili ilipokuja. Na vile vile Imamu Ahmad bin Hanbal alifikishiwa kauli, akaulizwa, je, itolewe pesa ama chakula? Akasema pesa, akasema chakula. Akaambia, mbona Umar bin Abdul Aziz anasema yafaa kutoa pesa na yeye ametoa pesa? Akasema ya subhanallah, yani watu tunaacha kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amefaradhisha sa'an min tamrin, leo tunaenda kusema amesema fulani na fulani ama fulani na fulani wamefanya kadha. Tunaenda kuchukua kauli za watu wakati kuna kauli ya Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hii kauli ameenda nayo Imamu Abu Hanifa, kauli ya kutoa pesa ameenda nayo Imamu Abu Hanifa, huyo Imamu Umar bin Abdul Aziz, huyu ni khalifa lakini ni imamu vile vile, ni alim vile vile. Akaenda Taus al-Yamani, Imamu Taus al-Yamani, bali kuna wengine wanasema Al-Hasan al-Basri. Sawa, wameenda ni jitihada zao, lakini dalili yatuonyesha nini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yatuonyesha nini? Tumeona mwanzo kwamba zakatul fitri imefaradhishwa mwaka wa pili, mwaka wa pili wa Hijiria.
Mtume amekufa mwaka gani sallallahu alaihi wasallam? Ni amefunga Ramadhani ngapi na ametoa zaka ngapi? Kwa nini hajasema tutoe pesa? Mbona amesema chakula, amefaradhisha chakula? Tumeona hadithi zote, hadithi ya Abdullah ibn Umar, faradha Rasulullah sa'an min ta'am, sa'an min tamrin. Hadithi ya Abdullah ibn Abbas, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitr. Ni anazungumza chakula. Hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, kunna nukhriju fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sa'an zakat al-fitr sa'an min ta'am. Tulikuwa tukitoa zaka ya fitri katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam pishi la chakula. Hawa wote wamezungumza chakula, lakini leo mtu anakwambia rai zote za wanawazuoni zifanyiwe kazi. Tunaangalia rai, tuangalie hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipi bora kwetu sisi, ni rai ama hadithi? Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile tujiulize maswali, miaka hiyo yote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga na masahaba, kulikuwa hakuna mafakiri? Mafakiri wao wa zama zao na mafakiri wa zama zetu, nani walikuwa mafakiri zaidi? Mafakiri wa zama zao walikuwa na shida zaidi. Kulikuwa hakuna pesa ama kulikuwa kuna pesa? Kulikuwa kuna dirham na dinar, kulikuwa kuna pesa. Hao kuni zilikuwa zinauzwa, haziuzwi. Mtu anakuambia ukimpa pesa anaweza akanunua chakula, mchele, nyama, maji, kuni. Kulikuwa hakuuzi kuni wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza watu wasiombeombe, bora mmoja wenu anyanyue shoka lake aende akakate kuni aje auze mjini. Kuni zilikuwa zinauzwa, mbona hawakupewa pesa wakanunua kuni? Hizi tuache rai, tuache kuangalia masala kiwepesi wepesi, tuangalie mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tulitangulia kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam hazungumzi kwa matashi yake, wama yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matamanio, hazungumzi kwa matashi. In huwa illa wahyu yuha, isipokuwa anazungumza kwa wahai ambao anashushiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ameshushiwa wahai akafaradhisha pishi la chakula. Leo sisi kina nani tuone kwamba tuwaonee mafakiri huruma zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alishindwa kuwaonea mafakiri huruma wakapewa pesa. Allah tabaraka wa taala alishindwa kuwaonea huruma mafakiri wakapewa pesa. Kwa nini waseme chakula alafu leo sisi tuje kusema pesa? Hebu tujaribu kurudi na kusimama katika misingi ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kila mtu aseme tu anapojisikia amke aseme hivi, la, bali hii ni dini, tumefundishwa misingi. Wanawazuoni katika zama zile, kuna mwingine hajafikiwa na hadithi ya kwamba ilikuwa inatolewa chakula, kwamba masala mangapi wakisema kwamba ukipata hadithi sahihi inaenda kinyume na kauli yangu inaenda kinyume na hadithi sahihi, maneno yangu yatupe. Leo kwa nini tukumbatie maneno yao wakati kuna hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yani tuache kukumbatia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya Rasulillah, tukakumbatia kauli za wanawazuoni. Hatuwabezi wala hatuwashushi vyeo vyao. Hawa ni wanawazuoni, tunawapenda, tunawaheshimu, lakini tunapenda zaidi haki, kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu tusimame, tutoe vyakula. Wewe unaona kile ambacho kinahitajika, inahitajika nyama, inafaa kutoa zakatul fitr. Kama unaona umpe pesa akanunue nyama, nunue hiyo nyama, mpelekee, ni chakula. Lakini tuache kuchukulia masala kuwepesi wepesi, tukaenda kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaenda simamishwa siku ya Kiyama, utaenda kusimamishwa, utasema Abu Hanifa alisema hivi. Abu Hanifa atakuruka, akamwambia mimi nilishasema, ukikuta kauli yangu inaenda kinyume na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupia mbali maneno yangu, chukua hadithi ya Mtume. Wewe ulikumbatia maneno yangu ukaacha hadithi ya Mtume, una hoja? Hutosimama. Abu Hanifa atakuruka, atakuruka Imamu Taus. Tuchukue maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuchukue mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna wengine wanasema kuna masahaba walitoa pesa, wakiwa wametoa, mara kwambia Abdullah ibn Umar alitoa pesa, akiwa ametoa pesa. Hakuna misingi katika mustalahul hadith.
Atatoa fatwa kinyume na hadithi aliyopokea, tunachukua fatwa yake ama tunachukua hadithi? Tunachukua riwaya, fatwa yake tunaiacha. Haya ndio mafundisho tumefundishwa, ndio yako katika vitabu, katika misingi ya kisheria. Sasa kwa nini tunakimbia kimbia, tunarukaruka katika masaili ya sheria? Tusimame katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna mengi ya kusema, lakini nadhani mengine yatajaziwa na maimamu na maustadhi ambao wanatoa durusi za Ramadhan, pia watatoa kuhusiana na haya, watatoa ambayo yanafungamana vile vile na haya, wakajazia na tukachukua tukafaidika insha Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضى الله عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.